Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kusimama kupisha kalenda ya FIFA kwa timu za taifa, hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tena ikiwa ni duru la lala salama, ikiwa imesalia michezo mitano kuweza kumalizika kwa Ligi Kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo ligi hiyo kwa sasa ina ushindani mkubwa. Kuna timu zinajipapatua kuto kushuka daraja, timu nyingine zikitafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na kuna vita kubwa ya timu mbili ambazo zinawania ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC. Hapa tukaenda kuongelea Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Sasa fahamu tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2026, siku ya Jumamosi, Young Africans watashuka dimbani majira ya saa 10 na robo jioni wakiwa ugenini wakicheza mchezo wa mzunguko 26 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 18, sare ni michezo 6 na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na faida ya mabao 49, na ndio timu ambayo imefunga mabao mengi na kufungwa mabao machache sambamba na Azam mabao 9 wote. Lakini Yanga wana pointi 60 na wapinzani wao Simba wana pointi 58, lakini Yanga wanakwenda kucheza na Mashujaa ambao wao wapo katika nafasi ya 12 katika zile danger zone. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanatamani kupata ushindi ili kuweza kusogea juu kidogo, kuepusha ile hali ya kwenda kucheza playoff ama kushuka daraja, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 24 wakishinda michezo mitano, sare michezo 11 na kupoteza michezo 8, wakiwa wamefunga mabao 12 huku wao wakifunga mabao 22. Yani Mashujaa wanadaiwa goli 10 na alama zao 26, nafasi ya 12 katika Ligi Kuu ya NBC kati ya timu 16. Sasa fahamu head to head, Mashujaa na Yanga wamekutana michezo mitano, michezo yote mitano Yanga ameshinda, Mashujaa haijawahi kushinda wala kupata sare mbele ya Yanga Sports Club. Na ukiangalia kuelekea katika mchezo huu, mechi ya mzunguko wa kwanza, Yanga alimfumua Mashujaa bao 6-0, lakini wanakuambia mpira unadunda, lote linaweza kutokea kuelekea katika mchezo huu kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Sasa unao nafasi ya kushuka hapo chini kwenda kutuambia kuelekea katika mchezo huu kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Je, unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Na kama unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Kwa upande mwingine, like video yetu, tuambie unatokea maeneo gani, ukiwa ni mdau wetu kindakindaki ambaye unatupata katika eneo ulilopo. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, mchezo wa mzunguko wa 26 pale mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika Farm, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu wa kikosi cha kwanza watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa kwanza ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa ni beki wa katikati, beki kisiki, hapa tukienda kumwongelea Dickson Job ambaye anauguza majeraha ya goti, ambapo ikumbukwe alifanyiwa operation lakini bado haja recover. Nyota wa pili ambaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni mshambuliaji wao tegemezi raia wa Tanzania Clement Mzize ambaye naye pia alifanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo tunaona hilo ni pigo kubwa sana kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 26. Tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona Young Africans na kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni kwenye comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.